Ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Ukisoma katiba vizuri ya Chama cha Mapinduzi, mimi ni katibu wa vikao vyote vya maamuzi. Hakuna kikao chochote cha maamuzi kitaifa ambacho mimi sio katibu mkuu. Na vikao vikubwa ambavyo vinahusu jambo hili uliloliuliza ni kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu ambayo mwenyekiti wake ni makamu wa mwenyekiti Tanzania Bara Mzee Japhet Mangula. Wajumbe wake ni yeye mwenyewe, mimi ndio katibu wa kikao hicho na wajumbe wengine wawili. Kwa hiyo tuko wajumbe wanne. Ile kamati inapendekeza jambo lolote linalotakiwa kufanyiwa maamuzi, lakini pia inashauri, na mambo mengi ambayo yanashauriwa hayatangazwi, na si kila anayefika kwenye kamati ile anafika mbele ya vikao, inategemea sababu iliyomfikisha pale. Ndio maana inaitwa kamati ya udhibiti. Unajua udhibiti na nidhamu, kuna yanayodhibitiwa wala hamuyajui na hayatangazwi, lakini yameshadhibitiwa. Sasa inapokwenda hatua ya nidhamu, ile kamati haiwezi kumwajibisha mjumbe yoyote au mwanachama yoyote anaitwa kwenye kamati hiyo. Kwa hiyo inabidi aende kikao cha pili. Kikao cha pili ni kamati ya usalama na maadili. Kile ni kikao kikubwa kidogo ambacho wajumbe wake ni zaidi ya wanne na mwenyekiti wake ni mwenyekiti wa chama wa taifa. Nacho pia kuna mambo ambayo kinaweza kikayajadili na kutoa maelekezo ya utekelezaji bila kwenda ngazi nyingine, na mimi ni katibu wake mle. Ngazi ya tatu ni kamati kuu, wajumbe wake wako 24 na mwenyekiti wake ni mwenyekiti wa CCM taifa, katibu wake ni mimi. Yako mengine ambayo yanaamuliwa pale pale, hayatangazwi, lakini maelekezo yanatekelezwa. Na ziko adhabu za kinidhamu nyingi tu zinatolewa kwenye vikao hivyo, hazitangazwi na zinatekelezwa. Mtu anaadhibiwa mpaka anamaliza. Wewe unamuona anatembea, kumbe anatembea na adhabu. Unaona? Lakini yako mengine ambayo lazima yavuke kamati kuu yaende halmashauri kuu. Halmashauri kuu ndio chombo kikuu cha uongozi ambacho mapendekezo yote niliyoyataja ya vikao vyote hivyo ndio hatima yake, na katibu wao ni mie. Sasa nitajibu swali lako kwa uangalifu kwa sababu zifuatazo. La kwanza, mapendekezo hayo yaliyotolewa tumeyatangaza hadharani kwa mujibu wa kanuni na lazima yathibitishwe na halmashauri kuu. Kwa hiyo namuona ndugu Membe kama amesahau kabisa. Nadhani adhabu kubwa hii inahitaji pia tumpe muda, kwa sababu ni binadamu na hana haki yake. Asitapetape. Anahitaji counseling, anahitaji ushauri na saha pia. Sababu si jambo kubwa, sio dogo hili. Na mimi nisingetaka kulizungumza kama kwa ushabiki, hata lingenipata mie, nahitaji marafiki zangu wa karibu waweze pia niwashirikishe kama nina busara ya kutosha. Kutoka tena kwa mke wangu na jamaa zangu kwenda kwa marafiki zangu wa kisiasa wanishauri namna ya kulimudu. Sasa vyombo vya habari sina hakika, maana hajazungumza yeye, ni tweet, na tweet unajua zenyewe inabidi amezungumza naye.
No, tumewazungumza naye mwananchi.
Sasa yale aliyozungumza ni ya awali. Twende ya pili, ya tatu, unaweza ukaona kama ana sober up au ana haki yake atakavyokuwa ameshauriwa na nafsi yake pamoja na marafiki zake. Kwa hiyo sidhani kama ni hitimisho, kwa sababu hajawa wa kwanza wa kusema baada ya kufukuzwa au hata kuondoka. Yamesemwa mengi, wanaoondoka husema mengi, wanaofukuzwa husema mengi pia. Wengine huamua kunyamaza. Sawa. Lakini la pili, zoezi hili, mchakato huu ni kama wa kimahakama. Kuna rufaa. Sasa nikianza mimi kusema, Wakati mimi ndio nitapokea rufaa kama ipo, ni kama na prejudice mchakato wa haki. Anasema mmemsikia huyo katibu mkuu, maana katika majibu aliyosema anasema wabaya wake ni katibu mkuu na mwenyekiti, lakini sisi ni wawili. Kikao kinachofanya maamuzi cha kamati kuu ni watu 24. Ana haki ya kusema hawa wawili, na kweli yuko sahihi, kwa sababu mwenyekiti na katibu ndio wanaandaa ajenda na kuzisimamia na kuhitimisha. Yuko sahihi, lakini kikao kile kina watu 24. Halmashauri kuu ambayo ndiyo itakayohitimisha adhabu hiyo wako 170, na ndio waliotutuma tarehe 13 mwezi wa 12, kwa sababu msisahau pia kwamba hatungefanya mchakato huu bila kutumwa na halmashauri kuu tarehe 13, na kuna statement ya ndugu Polepole tarehe 13, na maagizo yale nisipoyatekeleza mimi soma katiba, nafukuzwa na kamati kuu. Na mimi kazi hii naipenda, naipenda, nisipoipenda naikimbia. Mpaka leo naipenda sana, na mimi ni mtiifu sana. Nitakuwa pia napelekwa kwenye vikao hivyo hivyo alivyopelekwa Membe kwa kutotii maagizo ya tarehe 13 mwezi wa 12 2019 mjini Mwanza yaliyofanywa na kikao cha wajumbe 170 wa nchi nzima. Sasa nyie mlio mhoji muwe mnawamkumbusha pia kusudi mwape manufaa wanaosoma wajue chimbuko la mchakato huu. Chimbuko la mchakato huu ni azimio la NEC tarehe 13 mwezi wa 12 2019. Na tusipotekeleza sisi kamati kuu tutawekwa kitimoto. Chama hiki ni cha nidhamu na katibu mkuu hayuko juu ya sheria. Sasa anataka kuniingiza mimi na mimi nitumbuliwe, abebe msalaba wake. Kwa hiyo NEC ndio itakayethibitisha. Mpaka sasa mimi siwezi kuandika barua kumwambia na kufahamisha kwamba umefukuzwa. Barua nitakayomwandikia, kama NEC itathibitisha na kufahamisha kamati kuu, halmashauri kuu imethibitisha adhabu yako na kosa hili sio la urahisi, kosa litatajwa tu na barua ile itakuwa ya kwake. Anaweza akaamua kuwapa mwananchi mkaichapa, ni hiari yake. Kama ana akili timamu anaweza akawapa, ni hiari yake. Kwa hiyo nachelea kuzungumza yale anayeyasema kwa sababu anaweza akajirudi akaleta rufaa, na mimi ndiye mwandaaji wa ajenda ya rufaa. Anaweza tukapeleka jambo hili halmashauri kuu ikasema msamehe, kwa sababu yeye yenyewe ndiyo ilisema muite. Na msingi wa kuwaita wale watatu na kuhojiwa ni kwamba kamati halmashauri kuu ilihoji hawa watatu waliofanya kosa la kimaadili, wameomba msamaha, tunathibitisha kwamba msamaha waliopewa ni sahihi, tunataka kujenga chama. Hawa wengine watatu mmewaachaje? Hilo nalo hamliandiki pia, kwa sababu walikuwa sita. Sitaki kutaja majina hapa, ni kazi yenu watafiti. Mliandika. Watatu waliitwa wakasamehewa, watatu wameitwa hawajajitokeza. Sasa waiteni wajitetee, halafu tuletee taarifa. Kwa hiyo wakati wowote tutapeleka taarifa kwenye NEC. Na hili wanahabari, naomba pia tusaidie jamii hii. Hakuna jumuiya yoyote ya kimaendeleo ya watu isiyo na utaratibu wa kusamehe, kuadhibu na kupongeza. Wewe Meena, nimewahi kuona unapewa pongezi nyingi tu. Ni sehemu ya uwajibikaji kutangaza kazi nzuri ulioifanya.
Nyinyi mna chombo chenu kinaitwa MCT, mna jukwaa lenu la wahariri, mna mifumo yenu ya kuwajibishana, na mifumo hiyo mkiacha ikafa, taaluma yenu inakufa, itakuwa ya hovyo. Wanafanya hivyo madaktari, wanafanya hivyo wanasheria, wanafanya hivyo walimu. Utumishi wa umma kuna mifumo ya nidhamu. Mimi nimekuwa chuo kikuu pale, ukiwa mwanafunzi kuna wanaofukuzwa, kuna wanaokuwa suspended. Umeelewa? Kipi kipya? Chama gani duniani hakiadhibu wanachama wake? Chama gani hakitoi msamaha? Chama gani hakitoi pongezi? Hili la ndugu Membe ni jipya kiasi gani? Si jipya kwenye mahakama, si jipya hata kwenye bunge. Hamjasikia wabunge wanapewa vikao, wanaambiwa kaa vikao vitatu, kaa vikao vinne. Kuna mhariri wa michezo yuko wapi hapa? Hamsikia kuna timu mpaka zinapewa adhabu timu, na marefari wanapewa tena, wanaambiwa wewe bwana unashushwa daraja, umetupa aibu.
Labda katibu, hapo hapo.
Ngoja nimalize, nataka kuna nini. Kwa hiyo nashangaa sana jambo hili la uwajibishaji linapokuwa gumzo, wakati kila taasisi, kila jumuiya ina mifumo yake ya ndani ambaye mhusika ameikubali kwa hiari, kwa sababu katika katiba kuna inaitwa ahadi ya mwanachama. Ukisoma 9 unaapa nitakubali haya. Kuna haki kadhaa, kuna wajibu kadhaa, kuna kanuni, vyote unaishi navyo. Siku ukifanya vizuri unakuwa rewarded, siku ukikosea unaadhibiwa. Lakini kuna mchakato wa kusamehe. Ndio maana nakuwa makini hapa. Mimi tangu nimefika nitaandika barua ya kufukuza mwanachama ya pili. Siku nateuliwa nilikuta mtu amefukuzwa na katibu mkuu, mchakato umekamilishwa na katibu mkuu alionirithi. Mbunge nadhani ilikuwa ni mwakilishi wa Jang'ombe Zanzibar. Kwa hiyo mimi barua ya kwanza ya kusaini ya kufukuza, nilifukuza mtu kwa kuandika kumpa taarifa ya kufukuzwa wanachama na mchakato wa katibu mkuu aliyepita. Proceedings sikuzijua, lakini katibu mkuu lazima ndiye atoe taarifa. Nikaweka sahihi ya kufukuza mtu wakati sikujua kosa lake na sikushiriki, lakini vikao vyote vilishapitisha. Sasa na mimi ndio nawapokea akina Lowassa ambao walishaacha, ndio nawapokea akina Sumaye, ndio nimempokea mzee tuna mzee Slaa. Sasa siku moja nitaweza kumpokea hata Membe. Sasa nikianza hapa kubwabwaja hapa ni kama vile sina context, sina picha pana. Kwa hiyo naomba jambo hili liwe namna hiyo. Kuhusu sababu ya urais aseme chochote tu, lakini mimi siwezi kusema siri za vikao na proceedings. Lakini urais ni ndio nini? Kwa sababu ukishafukuzwa kwenye chama cha CCM, katiba haisemi huwezi kugombea kwenye vyama 19 vilivyobaki. Ila ukifungwa ndio unaweza ukawa disqualified au ukakwepa kodi. Sasa adhabu aliyopewa haihusu sheria za nchi kumdisqualify kuwa rais. Aende na nguvu zake na wafuasi wake, tukutane uwanjani, na mwaka huu tena ni wakati mzuri sana, atakuwa bado ana nguvu, tushindane naye kama ni urais, kwa sababu urais unasimamiwa na sheria za nchi, sio sheria za CCM. Lakini huo urais wake wakati amegombea mwaka 2015 walikuwa zaidi ya 40 wanachama. Na hii ya habari kwamba Magufuli ndiye anataka kumpinga, Magufuli sio rais wa kwanza, ni rais wa tano ndani ya CCM. Mzee Mkapa amekuwa, Mzee Mwinyi amekuwa rais, Mzee Mkapa amekuwa rais, Mzee Kikwete amekuwa rais, Magufuli amekuwa rais, na yuko anayekuja wa sita na wa saba. Magufuli by 2025, I can assure you, hayupo. Sasa linakujaje hili la urais wakati marais wote waliotangulia wamekuwa Wakiingia na kutoka. Kwa vyama vingine inaweza ikawa issue. Kuna vyama vingine kugusa uwenyekiti inakuwa shughuli.
Sio rahisi.
Sio wacha urais, uwenyekiti kuukaribia, wala sio kuukaribia kama zinaa kwa Waislamu. Maana Waislamu wanasema hata
Tumeelewa.
Umenielewa? Kuzini kwa Waislamu hata kutamani mtu hata kukaribia, wala sio kufanya.
Naam.
Sasa kuna vyama vingine uwenyekiti kuugusa tu, kuota tu shida.
Kuota.
Ndani ya chama chetu tunajua 2015 tulimalizana na mwenyekiti wetu wa nne, tukapata watano, tutapata wa sita, tutapata wa saba. Kwa hiyo maelezo yale hayako kwenye mashtaka na hayako kwenye kumbukumbu za vikao, ila ana uhuru wa kuyaeleza. Kuhusu waliohojiwa na kuhakikishia, kwa sababu wewe ushahidi wako ni kuona picha. Sasa waliozurusha ni sisi, umeelewa? Wewe uliona ya Membe anahojiwa, yeye mwenyewe ndiye alitoka akasema, mbona huniulizi hiyo? Mbona huniulizi hiyo? Maana mtu mwingine anaweza akasema hata Membe hatukuona anahojiwa. Bahati nzuri yeye anapenda vyombo vya habari sana. Kabla hajahojiwa akatoka akasema nitakwenda. Baada ya kuhojiwa akasema nimehojiwa masaa 5. Mimi sijathibitisha kama yalikuwa matano. Nyinyi mmekubali na mnakula mataputapu hayo. Sasa sio yalikuwa mawili, sio kaamua yeye kaita matano. Angeweza kusema hata 10. Kwa sababu kiwango cha adhabu hakiamuliwi kwa muda ambao tumeutumia kumhoji mtu. Umeelewa? Sasa ya mzee Makamba tuliamua kuwapa hiyo hiyo mlioiona picha. Sasa tulitoa sisi. Ya Kinana tuliamua sisi. Ya Membe hatukutoa kwa sababu tulijua atatusaidia kutoa anavyotaka, lakini nakuhakikishia mzee Makamba alihojiwa na ushahidi upo. Na hiyo hoja inaletwa ili kuonekana kuna double standard na kuonyesha kwamba chombo hiki cha maamuzi hakitendi haki, na kuthibitishia wote walipata nafasi kwa mujibu wa kanuni kujieleza, kujitetea, na walifika mbele ya kamati na ushahidi upo. Sasa picha tulizitoa sisi, tungeweza kuamua hata kutotoa hata kama mzee Makamba kabisa, kama ambavyo hatukutoa picha ya Membe. Ya Membe tulijua kabisa kwamba kama anavyosema alijua tutamfukuza, na sisi tulijua kabisa kwamba atatoka wanahabari anachotaka. Wakati anazungumza mambo aliyojadili, na muwe consistent wanahabari, alisema tumezungumza masuala ya kimataifa, masuala ya uchaguzi, masuala ya maendeleo ya taifa letu. Alizungumza kama wamenihoji urais. Baada ya adhabu ndiye anazungumza wamenihoji urais. Mtu inconsistent mnahangaika naye. Msihangaike na mtu inconsistent. Lakini mimi namtakia maisha marefu, na matarajio yangu ni kwamba atarudi CCM nikiwa hai au nikiwa nimekufa, kwa sababu milango ya kuwapokea wanachama wapya iko wazi, na milango ya wanachama kuondoka kwa hiari iko wazi, na milango ya wanachama waliofukuzwa kuomba radhi wakasamehewa iko wazi. Mimi tangu nimefika nimeshasaini barua za misamaha ya waliofukuzwa 14. Nasubiri ya 15 ya Membe kama akitaka. Nitaisaini tu. Kwa hiyo sitaki kuingia kwenye mjadala huu. Na nawaeleza wana CCM, kumpoteza mwanachama ni msiba, sio sherehe. Kwa hiyo hatuwezi tukazomea au kufurahia, na tunafanya hivyo baada ya kupitia hatua za kuzuia kumfukuza mwanachama. Ndugu Membe alishawahi kupewa adhabu ya onyo kali. Ni hatua ya kujaribu kumpa nafasi ya kujirekebisha. Inapofika hatua ya kufukuza mwanachama ni uamuzi mgumu, hatuwezi tukausherehekea. Nisingependa pia wana CCM waanze kujitokeza kusherehekea mwanachama aliyeadhibiwa adhabu mbaya ya kufukuzwa. Tunafanya sherehe kupokea, na napanga kufanya sherehe kubwa ya kumpokea mzee Sumaye, maanake atapata kadi mpya Dodoma na tutasherehekea. Tumempokea mzee Lowassa kwa sherehe, Wakati wa kupokea wanachama husherehekea, wakati wa kufukuza ni msiba. Kwa hiyo tusilijadili kama jambo lizuri sana lilipangwa. Hapana, tunataka kuongeza idadi ya wanachama kadri inavyowezekana. Kwa hiyo hayo ndio majibu yangu.